Haujambo mtoto mzuri mzima, unaendeleaje? Natumai unaendelea vizuri sana. Karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe, na hii ni Watoto Shangwe Special. Kwa namna ambavyo nimevaa, unaweza ukasema leo Teacher Joy yuko na mtoto ambaye yeye anasafiri na ndoto gani? Si unajua? Daktari. Wacha nimkaribishe daktari wetu hapa ili niweze kuungana naye. Daktari, karibu.
Shikamoo.
Marahaba, mambo mzima?
Poa. Ndio.
Ngoja nikukumbatie mwanangu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Aha, niambie. Shwari?
Shwari.
Aha, karibu ukae.
Nikupime madudu yako ya moyo, pressure.
Unipime mimi madundo yangu ya moyo. Madundo yangu yako vizuri, lakini yanaweza kawa naenda haraka haraka kwa nguvu kwa sababu mimi nakupenda, nimefurahi kukuona. Yakoje?
Madundo yako yanaenda haraka.
Kwa sababu nimekuona nimefurahi. Karibu sana daktari. Daktari ana mbwembwe. Aha, niambie, unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Justine James Samuel.
Justin. Huyu hapa ni Justin. Justin, nataka uambie wewe ni nani?
Mimi nikiwa mkubwa nataka niwe daktari wa mgongo.
Aha, leo tuko na Justine James ambaye yeye ni daktari wa mgongo. Justin, katika magonjwa yote wewe umeamua mgongo. Kwa nini?
Ndio. Kwa sababu nimemwona mamangu anaugua ugonjwa na mimi nataka nimtibu mamangu na watu wengine ambao wanaumwa ugonjwa.
Oh, okay, sawa. Mtoto mzuri, wacha tuone kwa namna gani tumesafiri na ndoto ya Justin ya yeye kuwa daktari wa mgongo.
Anajulikana kama Justine James, daktari ajaye. Tena si daktari wa kawaida, bali ni daktari wa mgongo, ubongo na uti wa mgongo. Kwa jina la kitaalamu ni neurosurgeon.
Nimeamua kuwa daktari wa mgongo kwa sababu nimemwona mama anaugua ugonjwa na nikataka nimtibu nikiwa mkubwa na nitibu watu wengine wenye tatizo hilo kama la mama.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza kauli hii anaitamka, alikuwa yuko pre-unit miaka 4 iliyopita, 5 4. Niliugua sana, nikawa nimefanyia operation. Sasa kile kitendo ni kwa mara ya kwanza tuliseparate mimi na yeye kwa muda wa siku kadhaa nikiwa hospitalini. Na yeye kwa kipindi kile alikuwa na umri mdogo, kwa hiyo hakuweza kuja hospitalini kuniona. Nilivyorudi ananiambia, "Mom, when I grow up I want to be a doctor." Why? I will be operating you by myself at home.
Ndoto za Justin zilianza akiwa na umri wa miaka 3. Mama yake anakumbuka walikuwa wamekaa wakipiga stori na mwanaye na kumuuliza anatamani kuwa nani akiwa mkubwa. Justin alijibu kuwa anatamani kuwa daktari, ndoto aliyoendelea kuishikilia miaka 5 baadaye, kitu ambacho hata mama yake kilimshangaza.
Nilikuwa na rafiki yangu tunapiga piga story, yeye yuko hapa anaangalia, ni mpenzi wa katuni. Sisi tunapiga story, yani tumemsahau kama yeye yupo. Yeye tunaona kama vile hatusikilizi. Tunaongea. Nikamwambia, my friend, India. Mimi niende India? Ah, hapana. Mimi mwisho wangu ushafika mwisho, ishakuwa mwisho. Sitoweza tena, yani basi. Hapa imefika mwisho. Sasa baada ya rafiki yangu kuondoka, Justin ananifuata, "Mama, don't worry. When you grow up, I'll be a doctor and I'll treat you. You will never go to India." Nikasema, kumbe naishi na mtu mzima mwenzangu. Yaani hivyo ni mtu ambaye ananijali. Kiukweli nina mtoto mmoja lakini kama nina watoto 10.
Mshangao wa mama Justin ndicho kilichotushangaza hata sisi. Uandikaji wa barua na namna alivyoeleza ndoto yake kwa kutaja utaalamu anaoutamani, tena ndoto zake zikiwa zimesukumwa na ugonjwa wa mama yake. Kupitia barua, jopo liliguswa, hisia zikatawala. Wengi wetu tukamwona Justin ni mtoto mwenye huruma, mpole na mwenye upendo wa hali ya juu. Na hizo ndio sifa alizotutajia mama yake siku tulivyokwenda kumtembelea.
Jamani, samahani, naomba niwasomee barua imenigusa sana as you proceed. When I grow up, I would like to be a doctor because I want to treat my mother from the sickness she's suffering.
Sasa daktari tumeshampata nadhani.
Siku ya kwenda kumwona Justin iliwadia.
Ikiwa ni majira ya asubuhi, safari ya kuelekea Kisemvule ilianza na saa 2 baadaye tukawasili na kupokelewa na Justin akiwa na mama yake.
Haya jamani, karibuni nyumbani.
Asante.
Karibuni sana sana sana.
Asante sana.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Justin. Happy birthday to you.
Kumbe ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Justin kwa kufikisha miaka 10. Ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa mama na familia ya watu wa karibu wa Justin. Tulikata keki iliyopambwa kidaktari, tukamwimbia na kufurahi na familia.
Kama 10 na kitu ijayo hivi, si ndio?
Bado Christmas kubwa.
12, 12 hivi 13 tutakuwa daktari wa magonjwa ya kawaida, bado tutakuwa daktari sasa wa nini? Wa mgongo.
Wa mgongo ehe.
Kila la heri. Sawa mwanangu?
Basi Mungu akubariki.
Mungu akulinde,
Amina.
Amina.
akutunze uje kuwa
Timize ndoto zako.
Amina,
daktari.
Amina,
amina.
Baada ya miaka
amina.
Hongera, uwe mtoto mzuri eh?
Asante.
Haya, Mungu akubariki.
Mwambia
Asante.
Haya.
Justin amekuwa akiishi na mama yake kwa muda mrefu hadi pale mama yake alipochukua uamuzi wa kumpeleka mtoto shule ya bweni kwa sababu za ugonjwa. Hapa anatusimulia hali ilikuwaje.
ni ilitokea tu, sijapata ajali, sijapata chochote, wala sijaanguka. Imetokea tu, nikawa nashangaa. Siku moja natoka huku kuosha vyombo nikaanguka. Niko peke yangu, sijajikwaa popote. Basi ikajitokeza tena, ikajitokeza tena, nikaanza kupoteza uwezo wa kuona. Sasa najiuliza ni nini? Nikaenda kwa daktari, wakanipatia miwani, lakini bado ile miwani naona kama inanipelekesha. Kila nikirudi mpaka daktari anambia hapana, utakuwa na tatizo lingine. Sasa suddenly nikaanza kusikia ganzi mguu huu wa kulia. Ganzi, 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 ile ganzi ikapanda. Mpaka imefikia hatua naweza nikala mimi pilipili vyovyote niwezavyo na nisisikie chochote kwenye ulimi. Naweza nikala chumvi nyingi kiasi gani, sisikii sukari, sisikii chochote. Kwa hiyo sasa imeenda ile hali, nikasema mwanangu atakosa shule. Sina jinsi, napaswa kusacrifice. Mtoto lazima aende boarding school. Siku Justin anaondoka, mimi nalia na yangu moyoni, yeye analia sijui analia nini. Lakini ilikuwa ni lazima aondoke. Kwa sababu nahisi sasa tutakuja kuanguka katikati ya barabara, tutakanyagwa na gari wote ama whatever. Nikasema safari yangu imefika mwisho, acha Justin aende shule. Basi Justin akawa ameenda shule, nikabaki mwenyewe. Lakini wakati huo Justin yuko shule, ni kila siku anazidi kukauka. Justin anakauka, Justin muda wote hana tena ile habari ya kucheza na watoto wenzie, hana. Watu wengine wakaniambia, jamani Justin, mbona Justin anazidi kukauka mama, shida nini? Nikamwambia sijui, labda kwa sababu hanioni. Kwa hiyo imeendelea katika ile hali. Baadaye nikachukuliwa na mtoto wangu, mtoto wa kakaangu, ikabidi nikaishi Kinondoni.
Uchungu wa mama Justin ndio sababu ya Justin kuendelea kushikilia ndoto zake. Anakumbuka enzi ambazo yeye na mama yake walikuwa wakicheza na kutembea pamoja, na kwa sasa hilo halipo tena, hali inayompa uchungu wa kuendelea kuzishikilia ndoto zake za kuwa daktari wa mgongo.
Mama hakuweza kutembea wala kusimama bila kusimama mwenyewe, labda kwenye kusimama ategemee kikiti au mimi nimsimamishe. Mama hakuweza kusimama kwa muda mrefu, anaweza akadondoka mwenyewe. Hatukuweza kutembea kwa sehemu mbalimbali. Hatukuweza kucheza pamoja kama zamani.
Hali hii ikawa sababu ya kusafiri na ndoto za Justin kuhakikisha tunampa taswira ya namna ndoto zake zitakavyokuwa. Tukafunga safari hadi Muhimbili ambapo tulipokelewa na mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo ya Muhimbili, Daktari Mohamed Janabi, na Justin akapata nafasi ya kuongea naye machache.
Kila kitu ni nia. Ukitaka kuwa neurosurgeon utakuwa neurosurgeon. Mimi nilitaka kuwa daktari wa moyo, nimekuwa daktari wa moyo. Unaona watu wote hapa wanasubiri kuja kutibiwa. Sawa?
Sawa.
Kwa ukitaka kuwa neurosurgeon utakuwa neurosurgeon. Unachotakiwa ni kuweka ni nia tu. Kila kitu kinawezekana. Sasa njoo nikuonyeshe kitu kidogo hapa. Unaona? Hii ndo Mahali petu tunapopokea wagonjwa wote wa dharura hapa kwanza. Sasa hapa kuna wa mgongo, kuna wa moyo, hapa ndo wanatenganisha nani aende wapi. Je, kwa upande huu nisikuogope. Haya, twende huko, tunaweza tukakutana na mgonjwa wa mgongo kwa aliyepata ajali labda. Hamjambo?
Shikamoo.
Huyu anaitwa Dr. Justin, daktari bingwa huyu.
Thank you.
Miaka 20 kutoka leo anakuja hapa anakuwa ndo bosi wetu. Si ndio bwana? Mimi nitakuwa nimesha retire, wewe ndo unanitibu sasa. Ndio maana lazima ni muhimu sana tuanze kukujenga wewe na wenzio wengi wengine wanaokuja katika umri huu. Hauogopi damu?
Siogopi.
Good. Sasa unaweza kuchungulia kidogo kule, unaona yule mtu kapata ajali pale. Na wote wamepata ajali, kwa hiyo wakitoka hapa wanapata huduma ya kwanza, halafu baadaye wanapelekwa wodini. Kwa hapa tunaona wagonjwa wengi wengi sana wanapata. Kile chumba namba 1 ni kwa ajili ya watu wa ajali tu. Umemwona daktari huyu bwana? Miaka 25 kutoka leo atakuwa daktari bingwa. Jambo daktari. Hao wote madaktari. Kwa hiyo hapa hichi kitengo watu hawalali hapa. Asante afande. Kwa sababu sisi tunapokea wagonjwa wote. Humu ndani kuna hospitali tatu. Kuna hospitali ya mifupa Moi, kuna hospitali ya Jakaya Kikwete na hii hospitali ya Taifa. Kwa kituo cha kwanza sisi ndo tunapokea wagonjwa. Halafu tunasema huyu aende wapi, tunawapa huduma za dharura kwanza. Halafu tunafanya maamuzi, huyu aende wapi, huyu aende wapi, aende Moi, aende Jakaya Kikwete au anabakia na sisi. Kwanza karibu, kama nilivyokuambia kule chini, hapa hospitali yetu ya Taifa, na mimi naitwa Mohamed Janabi, ni profesa wa magonjwa ya moyo na vile vile ndo mtendaji mkuu wa hospitali yetu haya. Ni kitu ambacho kilinifurahisha kidogo kwa sababu mimi nikiwa na umri kama wa kwako na mimi nilitamani hivyo hivyo, na leo daktari hapa. Unajua inachukua muda gani kuwa daktari?
Mimi na dokta Jumanne tulikuja tukapiga mahesabu, imebakia miaka 20.
Kama miaka 20 hivi. Huyo kakupigia hesabu nzuri. Una umri wa miaka 11 saizi, ukichukulia hiyo miaka 19 tuseme 20, ina maana utakuwa na miaka 41 tu. Tayari utakuwa profesa mkubwa tu. Na utakuwa na muda mrefu mwingine wa kufanya kazi. Kwa sio kitu cha kukata tamaa. Hatuna madaktari wengi sana wa mgongo. Kwa hiyo ukiweka hiyo dhamira na uhakika kwamba utatimiza. Ni muhimu sana kuongea na wewe sasa hivi kwa sababu wewe daktari wangu uko mbele. Atatuambia watu tupunguze uzito, atatueleza jinsi ya kukaa, atatueleza siku hizi kuna magodoro mazuri kabisa kwa ajili ya watu wenye tatizo la mgongo, aina ya mto kutumia, na kama nilivyosema kupunguza uzito, kwa sababu hivyo vyote kama hatukuvifuata sahihi watu ndo wanaishia kwenye upasuaji. Baada ya hapo kila kitu kitakwenda sawa sawa. Na wewe utakuja siku moja kukaa kwenye kiti kama hiki, atakuja mtoto mwingine mwenye miaka 11 na yeye mimi nataka kuona ndoto yako inakuwa kweli. Sawa Justin?
Okay.
Na nataka siku moja uje unitibu mimi. Asante sana.
Asante.
Okay.
Safari haikuishia hapo. Kwa sababu ndoto za Justin ni kuwa daktari wa mgongo, tukapewa kibali cha kwenda kuonana na uongozi wa taasisi ya mifupa Moi, na akapokelewa na Daktari Alpha Kingomela, daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Na Justin akaanza kusafiri na ndoto zake kwa muda.
Sasa sisi kabla ya kufanya upasuaji Justin, tunanawa mikono, tunasafisha. Hii ni kwa ajili ya kuzuia infection kwa wagonjwa. Naona daktari pale ananawa mikono vizuri kabisa na maji yanayotiririka, na anakuwa amevaa mask kama wewe ulivyovaa, kofia, alafu lazima aoshe mikono mpaka huku.
Kwa operation zetu zinafanyika katika mazingira safi sana, yaani kuzuia infection, na hilo ni jambo moja kubwa sana kwenye upasuaji. Okay? Haya, twende tuone sehemu ambayo vyombo vya upasuaji vinatunzwa. Sawa? Vyombo vikitoka kwenye upasuaji vinaoshwa vizuri kabisa na dawa. Usiguse hapa. Naoshwa kabisa na dawa nzuri ya kutakatisha kabla havijapelekwa kwenye kutasishwa kabisa kuwa vikawa safi kabisa kwa ajili ya operation nyingine. Kwa hiyo tunaanza na dawa hapa. Kuna michanganyiko mbalimbali ya dawa ya kuzuia infection isiyo ikaenda kutoka kwa mgonjwa mwingine. Naona sasa vyombo vikishaoshwa pale vinakuja vinasafishwa tena vizuri na huyo dada, unaona hapo anasafisha vizuri kabisa, vinapita kwenye mchakato wa kwanza. Unaona ile dumu namba 1, namba 2, namba 3. Hivi vyote ni usafishaji wa hivyo vyombo vikishatoka kwa mgonjwa. Kwa hiyo upasuaji sio kitu kidogo, vitu vingi vinafanyika. Hizi ni mashine zetu sasa za kutasisha. Unajua kutasisha?
Hapana.
Kizungu wanasema sterilization. Unajua? Wanasema sterilization. Kwa hiyo unaona hizi mashine zote kwa ajili ya kuhakikisha vitu vinakuwa safi kwa ajili ya operation nyingine. Hapa kuna nguo zinapangwa, zinaingia kwenye mashine, kuna magauni yanapangwa, kuna vyombo vya upasuaji. Na unaona wote ni manesi hao wanaofanya hii kazi. His mother.
Okay. Wow.
So that's why he's impressed. Said I want to become a surgeon, a neurosurgeon, like one of us.
That's great. That's a young generation. Yeah.
Exactly.
I really appreciate it. My pleasure.
Thank you.
Yeah.
Sasa nikuonyesha huyu mgonjwa. Mgonjwa ndo anaingia hapo sasa hivi. Amevunjika mgongo. Kwa hiyo mgonjwa alilazwa hapa. Unaona? Alikuwa kwenye bodaboda akaanguka akapata ajali. Kwa hiyo akavunjika mgongo. Sawa.
Sawa.
Sasa picha yake ndio hii hapa. Inabidi ikazaniwe sana ili kuweza kupunguza gharama ya vitu kama hivi. Unanielewa? Kwa hiyo sasa tutamwekea mgonjwa ambaye mgongo wake umepinda na tutaunyosha kidogo, utakaa umenyoka na utakuwa straight na ataweza kukaa kwenye kiti bila shida. Bila sababu sasa hivi akikaa kwenye kiti mgongo unakunjika ambayo haitakiwi, si ndio? Kwa sasa hivi ndio vifaa tunavyoenda kumwekea.
Ndio.
So operation imefikia stage sasa tunaenda kuweka vyuma. Sawa?
Sawa.
Hizi ni misumari au screws tunaita na rods. Kwa hiyo Justin, hizi ndo kazi huwa tunazozifanya katika kutibu migongo.
Naam.
Umeona mgonjwa ambaye amevunjika, ambaye tumemwandaa kwa ajili ya operation ya leo. Umekuja ukaona picha nimekuonyesha, na sasa umeona operation vile tunafanya, na hilo ni jambo zuri, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Aha. Kwa hiyo sasa naamini umepata ujuzi kidogo au mwanga kidogo jinsi gani madaktari wa upasuaji wa migongo wanafanya kazi. Kwa hiyo nategemea na wewe pia utajiunga katika grupu hili la madaktari.
Ndio.
Ndio?
Yes.
Haya, utafanya vizuri kwenye masomo ili uweze kufikia huku tuliko sisi.
Ndio.
Na mimi nakuombea ufikie hiyo nafasi.
Asante.
Amen.
Haya ndio maisha ya daktari ambaye Justin anatamani kuwa kama yeye. Kwa kawaida Justin si mtoto mwongeaji sana kwa watu ambao hajawazoea, lakini huongea sana akikutana na watu waliowazoea. Kwa mara ya kwanza kuingia chumba cha upasuaji aliogopa, lakini alipotoka simulizi zake kuhusu aliyoyaona zikanifanya nijiulize kama je, bado anatamani kuendelea kuwa daktari wa mgongo?
Hebu niambie Justin, umeonaje?
Naona vizuri.
Umeona vizuri eh? So unafikiri utaweza kufanya kazi kama sisi yetu miaka inayokuja huko eti?
Ndio. Ndio.
Sasa ungekutana na Dr. Ruto ungemwambiaje?
Ningemshukuru kwa kumtibu mamangu.
Sawa sawa. Yaani ulichokuwa unafikiria kichwani
Na ulichoona ni hivyo, iko hivyo au umeona kuna tofauti?
Ndio. Sijaona utofauti wowote.
Kwa hiyo unajua nikiingia nitaona watu wanapasuliwa migongo.
Wow, hivi ndivyo ambavyo Justin tumesafiri naye kuelekea ndoto yake ya yeye kuwa daktari wa mgongo. Justin, mimi nimeogopa wakati naangalia kule ndani. Wewe hujaogopa?
Hapana.
Kweli?
Ndio.
Hebu niambie umejisikiaje baada ya kuingia mule ndani na kumkuta mtu anafanyiwa operation ya mgongo?
Nimejisikia vizuri
Kitu gani ambacho umejifunza?
kwamba operation ya mgongo inatumia masaa 3 na kuendelea. Nimejifunza kwamba kwenye uti wa mgongo kuna pengine 32 utensils ambazo zinatumia kufanya operation zinaoshwa kwanza, then alafu zinaenda kutumiwa.
Sawa sawa. Jamani, na mimi nimejifunza pingili 32. Si eti Justin umesema hivyo eh?
Ndio.
Haya sawa. Justin, nataka uniambie ulijisikiaje kukutana na daktari mkubwa kama yule?
Nijisikia vizuri.
Aha, na kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa daktari mkubwa ikiwa wewe ni daktari ambaye na wewe siku moja utakuwa mkubwa kama yeye, si eti?
Ndio.
Umejifunza nini kutoka kwa Dr. Janabi?
Nimejifunza kwamba kama unaugua ugonjwa wa mgongo usiwe unafanya kazi ngumu ngumu kama kubeba vitu vizito na kudeki, kufagia na vitu vingine.
Kwa ile ndo umeingia ndani. Mimi nataka uniambie ulijisikiaje? Kuna muda nasikia uliogopa.
Ndio.
Ukatoka. Uliogopa nini?
Mgongo.
Uliogopa mgongo? Ulikuwa unauona una nini?
Ndio. Mgongo unatisha.
Unatisha. Sasa baada ya kuona hivyo vitu vyote mpaka ikafika hatua kidogo ukatoka nje maana unaogopa. Bado unatamani kuwa daktari?
Ndio.
Kweli? Bado ndoto yako iko pale pale.
Ndio. Ndio.
Justin, unamwambiaje mama anakuangalia? Hebu angalia kamera umwambie, unamwambiaje mama yule pale anakuangalia? Anafurahi kukuona, eh?
Namwambia nampa hali njema, apone kwa haraka na Mungu amjalie.
Na siku moja utakuja kuwa?
Daktari wa mgongo nimtibu mamangu na watu wengine.
Haya, ni ahidi Justin.
Nakuahidi kwamba nitakuwa daktari wa mgongo wa ukweli.
Wa kweli. Lakini yote haya yanawezekana endapo tu ukienda shule na kuzingatia masomo yako na ukasoma kwa bidii, si ndio?
Ndio.
Tantara! Huyu hapa ni Justin ambaye siku moja atakuja kuwa daktari mkubwa sana na atamtibu mama yake, lakini pia na watu wote ambao wanaumwa mgongo. Ulikuwa nami Teacher Joy pamoja na Dr. Justin. Wapo bado watoto wengi sana ambao sisi kupitia kipindi chetu kizuri cha Watoto Shangwe tunasafiri na ndoto zao.